Nilikuwa natafuta nafasi kama hii muda mrefu sana, kwani nilikuwa napenda sana kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya sikuwahi kupata nafasi kama hii. Leo nimeweza kuipata, naomba niweze kuzungumza mengi yaliyokuwa yakiujaza moyo wangu, kwa sababu nikiangalia taifa hili linakoelekea, yote ni kwa sababu ya vijana. Vijana tumesahau wajibu wetu. Vijana tumekuwa wadhaifu kuliko wazazi wetu. Vijana tumekuwa ni watu wa kulalamika na kulaumu kuliko kufanya kazi. Tujiulize tunaenda wapi vijana? Tujiulize tunaenda wapi? Vijana tumekuwa ni watu kukesha mitandaoni na kutazama video chafu ambazo zinatupelekea katika matamanio mabaya. Tunakwenda wapi vijana? Tunakwenda wapi? Emtazama wale wazazi wetu wa miaka hii ya 50 kurudi nyuma, nao wangekuwa wanakesha kwenye mitandao na kutazama video za ngono, leo hii tungekuwa wapi vijana? Tujiulize maswali haya, leo hii tungekuwa wapi? Vijana mnakesha mitandaoni, lakini mnalalamika maisha magumu. Maisha yatashindwaje kuwa magumu wakati mnakesha mitandaoni hamfanyi kazi? Vijana, hakika naamini vijana ndio taifa la baadaye. Lakini leo hii badala ya mama kuzikwa na mwanaye, mama anamzika mwanaye. Tunajenga nini? Mtoto badala ya kulelewa na baba na mama, analelewa na bibi na babu. Vijana wamekufa. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi vijana? Ifikie wakati tubadilike. Sisi ndio chachu ya maendeleo, sisi ndio taifa la kesho, sisi ndiye ambayo tunategemewa na mama zetu na baba zetu. Hebu jaribu kufikiria wewe kama kijana, na umzima, una nguvu, mwili wako umejaliwa kila namna ya baraka ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Amekupa mwili ambao unaweza ukafanya kazi, amekupa akili ambazo zinaweza zikapambanua ili jema na ili baya, ili uweze kuenenda katika kweli yake Mungu ambaye amekuumba. Lakini wewe kijana, pamoja na akili ulizo nazo, unaishia mitandaoni na kutazama video za ngono. Unadhani hizo zitakupeleka wapi nje ya masterbation na kujichua kusikokoma? Vijana, tunaenda wapi? Jaribu kufikiria, leo hii ungekuwa hauna hiyo mikono na miguu ambayo unayo, ungefika wapi? Ungefanya nini? Kuna watu wamekaa hospitalini wanalilia uzima ambao wewe uko nao, lakini hawaupati kutokana na namna ambavyo Mungu amewaweka. Wewe umepata uzima, lakini badala ya kutumia uzima huo unakuwa ni mtu wa kulaumu. Mitandaoni kila siku mnakaa mnajadili umbea, haupati nafasi ya kuzungumza na wazazi wako, haupati nafasi ya kuzungumza na watu waliokuzidi waweze kukupa mawazo na chachu ya kimaisha. Wewe umekuwa ni mtu wa kukesha mitandaoni, kuchati mambo yasiyoeleweka, kuzungumza mambo ambayo hayana nafasi katika maisha yako, hayana nafasi katika mafanikio yako. Leo naomba ubadilike kijana, naomba ubadilike kijana, kwa sababu tunakoelekea ndiko ambako siko. Vijana tunaelekea katika upande ambao sio mzuri. Leo hii wewe unafanya mambo mabaya, unatembea na vibinti ambavyo viko shule. Kama kijana, jaribu kujiuliza, ingekuwa mama yako naye aliharibiliwa maisha yake enzi hizo, leo hii wewe ungekuwa wapi? Unaharibu maisha ya vibinti vidogo vidogo ambavyo vipo katika stage ya kuto kujitambua. Kama kijana, jiulize, tunakwenda wapi? Leo hii kijana unatoka na mtu aliyekuzidi umri kama baba yako. Binti unatembea na mtu aliyekuzidi umri kama babu yako kwa sababu ya pesa. Pesa zitakufikisha wapi? Thamini utu kwanza. Pesa hizo ni vitu vya ziada. Tuwe na ubinadamu kama vijana. Leo hii nakwenda kuzungumza na wewe kijana ambaye unalala kutwa kucha, umemaliza chuo, haufanyi kazi, unalalamika serikali haikuajiri. Tafuta serikali yoyote duniani ambayo inatoa ajira kwa wananchi wake 100%, utoka uipate. Kijana jishughulishe, kijana pambana. Maisha haya yanategemea namna ambavyo unafanya kazi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku anazungumza tufanye kazi, sio kwamba anazungumza mambo ambayo hayapo. Mambo haya ni yapo. Tazama wananchi wa China, tazama wananchi wa Japani, wana mafanikio kwa sababu wanafanya kazi. Hivyo basi naomba kuanzia leo, kama umezoea kuamka saa 4, saa 5, saa 2, badilika. Anza kuamka saa 11, ukichelewa saa 12. Kwa kufanya hivyo, naamini kwamba kuna kitu kitaanza kujengeka ndani yako, kuna kitu ambacho kitaanza kuinuka ndani yako. Kitu hicho ndicho ninachokitaka, maana ndio chachu ya mafanikio yako. Watu wengi wanajiuliza, nikiwahi kuamka nitafanya nini? Hapana, andaa siku yako. Siku ya kesho inaandaliwa leo. Ukiamka kesho mapema kabla haujajiandaa leo, huwezi ukafanya kitu chochote cha msingi. Kuna mambo mengi ambayo yanakukabili kama kijana, ambayo yanahitaji ufumbuzi, ambayo yanahitaji utulivu wa akili na fikra. Hivyo tumia muda wako mwingi kutuliza akili na kufikiria, baada ya miaka 5, 10 baadaye utakuwa wapi kama kijana? Baada ya miaka 10, 20 ijayo utakuwa wapi? Tazama leo Magufuli ni mfano mzuri sana wa kuweza kuigwa kwa namna ambavyo anaweza kuongoza nchi, kila mtu angetamani kuwa kama yeye. Lakini ukiangalia ni maandalizi ambayo alikuwa nayo toka muda mrefu kwamba akipata nafasi ya uongozi atafanya nini. Leo hii wanakuuliza, bwana, kama kijana tunakupa nafasi ya kuongoza mkoa, utafanya vitu gani? Yamkini ndio unaweza kuupeleka mkoa katika shimo kubwa ambalo haliwezi, kama mkoa huwezi kujikomboa. Napenda kuzungumza kama kijana ambaye na maono na nchi hii. Vijana tupambane, vijana ifikia hatua tubadilike, lakini pia tufanye mambo ambayo yatajenga taifa hili, sio kulibomoa. Asanteni sana kwa kuweza kutumia muda wenu kunisikiliza mimi kijana mwenzenu. Naamini kwa haya machache ambayo nimeweza kukupa, tunaweza tukajenga taifa la kipekee. Lakini pia naomba usipoteze muda wako, tumia nafasi hii baada ya kusikiliza video hii kuilike, kucomment na kushare kwa vijana wengine. Lakini usisahau kusubscribe kwa sababu nimeandaa vitu vingi ambavyo nadhani kwa muda wowote nitaweza kuviweka katika chaneli yangu. Vitu hivi naamini vinaweza kukukomboa kama kijana na kuweza kukubadilisha katika maisha yako. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video mpya ambazo zinawekwa mahali hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia mafanikio mema, lakini pia nawaombea ukombozi wa kifikra katika vichwa na fahamu zenu. Asanteni sana ndugu zangu.